News, Nairobi.
Saa chache baada ya Wizara ya Elimu kutoa mwelekeo wa jinsi shughuli za masomo zitakavyoendeshwa muhula wa pili, Rais William Ruto alitoa agizo la kuahirishwa kufunguliwa kwa shule kwa muda usiojulikana hadi mvua na mafuriko yatakapopungua hapa nchini. Haya yamejiri huku ikibainika wazi kuwa shule nyingi hazikuwa tayari kupokea wanafunzi kwa masomo ya muhula wa pili, kama anavyoarifu mwanahabari Clement Masombo.
Kufungua shule kwa muhula wa pili imeahirishwa kwa muda usiojulikana. Ilikuwa imebainika kuwa shule nyingi nchini hazikuwa tayari kuwapokea wanafunzi kutokana na uharibifu uliosababishwa na mafuriko ya mvua kubwa inayonyesha kote nchini.
The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice.
Tangazo la rais la kuahirisha kufunguliwa kwa shule, hata hivyo, limekuja na afueni kubwa kwa watoto, wazazi, walimu na wadau katika sekta ya elimu. Rais vilevile ameagiza wabunge kuelekeza baadhi ya fedha za hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge kwenye urekebishaji wa baadhi ya miundo msingi iliyoharibiwa na mvua. Shule nyingi zilikuwa zimeripoti kuharibiwa kwa miundo msingi ikiwemo paa za madarasa kubebwa na upepo pamoja na vyoo vya shule kuzama, huku vingine vikijaa maji ya mafuriko, hali ambayo wadau wanasema ilikuwa inahatarisha afya ya wanafunzi pamoja na walimu. Katika baadhi ya shule kama vile shule ya msingi ya Munaine eneo bunge la Othaya, zaidi ya familia 30 zilikuwa zimeigeuza na kuifanya makao yao baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko na mengine kujaa maji baada ya mvua kubwa iliyonyesha.
Tu yenye hatuwezi sema ama tujue juu our area chief alikuwa na the MP wa Othaya, nasikia watu wake wakisema wana organize vile tutatolewa huku juu kuna shule Made.
Katika kaunti ya Nakuru, baadhi ya wazazi walikuwa wameapa kutoruhusu watoto wao kwenda shuleni wakisema kuwa wanahofia usalama na afya yao.
Sioni kama tunaweza waachilia, kwa sababu hata mkiteremka hapa chini utaona hii mtoni na imetoka mtoni, watoto hata wanakaa nyumbani watoki. Sasa kufunguliwa Jumatatu na mvua inyeshe hivi, tuna risk watoto wetu, hatuwezi wacha. Serikali ingewacha ikae kidogo mpaka hii maji ishe.
We cannot make such a mistake. It doesn't cost us anything to delay this opening, even if it means for another 4 days, so that we are very sure as we take our children back to school, we are safe.
Kwa kusema kweli, hiyo shule sasa kama ya Mogoiwet Primary School, watoto wataenda aje na hakuna daraja? Hiyo ndio shida yenye ambayo tuko nayo.
Clement Masombo, KTN News.
Kinara wa upinzani Raila Odinga amemsuta wazi